ضاق يا من يرى أحوالنا فقد ضاق. اللطف بنا يا ربنا ارحم إلهي. Huyu bwana akashtakiwa, kanisa likamchukua kabisa, funga kamba, peleka, huyu anaua Ukristo wetu. Sala wa Mtume. Kuna padre mwanamke akenda aambia mwachieni huyu. Sala wa Mtume. Malezi yake haya, iko ziara yake inshallah, shekhe anaitwa akaone wale watu kule. Si tumekwenda huko, tumeona hivyo katika msafara wetu, katika sayahu ya Zawia tumefika mwaka huu, tumeona hayo. Kwa hiyo tumekwenda zawia zote Kenya, Uganda huko na Msumbiji, lakini safari hii kule Kenya tumeona makubwa sana. Mungu atujalie kheri na mwenendo waliotuachia watu wakubwa hawa ni mwendo mkubwa sana. Na kama inshallah taala nilisema mimi kwamba serikali yetu ingetutambua sisi, basi Tanzania nzima ingekaa salama, kwa sababu hakuna kitu cha kutuliza watu kama kumdhukuru Mungu, kama ilivyosema aya kumwambia Mtume Muhammad, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kweli watu wametulia, tumekuta watu wametulia, wamekaa vizuri. Kwa hiyo sisi, mimi ninalozungumza kwamba sisi maustadhi, sisi madarueshi, na mimi kweli ni mzee wa zawia, ndiyo niliyoitwa DARUWESHI na mzee mwenyewe Sheikh Hussein Mahmudu hapo ndani. Ni watu wangu wa Tanga, sikilizeni imekuwaje. Sallallahu Mtume. Niwatajie kile kilichotokea. Ni vijana watatu sisi tuliotokea, na kiongozi wetu alikuwa mzee Idi, alikuwa mzee Idi pale, mzee wa zawia, mzee Idi katuongoza mpaka hapa, anatupeleka asubuhi kwa shekhe. Tuko watu watatu. We nani? Mimi Amir bin Hassan, mimi Shaban bin Hassan, na we na mimi Abdallah bin Seif. Niko mbali kwa sababu tuogopa na ujinga nao ndio umetanda. Shuka yenyewe ya Marekani, shati ya Marekani, hali ni mbaya kabisa. Niko kando, maana alikuwa mzee na ndevu nyingi hivi, na wazigua wanavyoogopa kuibwa. Mimi nakaa kando, nasema yule yuko, hebu mlete. Kaletwa, akasogezwa, akamkumbatia yule mzee, akamwambia wewe ndio Abdallah Darwesh. Na kweli kazi yangu inakwenda vizuri, tula vizuri. DARUWESHI kweli kweli, si mchezo. Hapo wengine wananidharau kuwa naoa ndogo ndogo, lakini ni kweli kweli hivi. Hapa ni bwana harusi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.